Lakini juzi nimesikia Rigathi Gachagua alikuja hapa kwenu, anasema sasa nende nataka kuwa mtetezi ya Masai. Ati yeye anaweza fanya kazi baba alikuwa anafanya. Unaweza fanya hiyo kazi na wewe uliambia watu kwamba hawezi pata maendeleo kama hawana shares kwa serikali yako. Tunataka kuambia Rigathi Gachagua yeye hawezi kuwa mtetezi kama Raila. Huyo ni mkabila mkubwa sana yeye. Ndio tunataka kusema Masai, watu wa Masai, watu wa Narok, watu wa Kajiado, tukae kwa broad based government yenye baba alikufa akisema tukae ndani, na alikuwa ametuacha tukae ndani. Unajua baba yako akikufa, sisi Wajaluo, baba yako akikufa, iko mtu anakuja kulinda mama yako. Na huyo mtu akishafika kwa nyumba na afunge mlango, unaanza kumuita yeye baba yako. Sisi sasa baba Raila alikufa, ule mtu tunaita baba yetu ni William Samoei. Iko sasa tuliweka Oburu Odinga ndugu ya Raila ndiye akuwe kiongozi yetu ya chama. Lakini tulisema 2027 tutafanya coalition agreement na William Samoei Ruto ndio tutengeneze serikali. Kwa hiyo coalition agreement, the only position which is not touched, which is not contested, is the position of William Ruto, hiyo ya president. Hizo zingine kutoka deputy president ikiteremka chini, sisi kama chama cha ODM sisi ni watu wengi sana, hatuwezi unga mtu mkono na hiyo position hatupewi. Lazima tupewe position ya deputy president. Ndio tunaambia watu ya UDA, position ya deputy president ni position ya OD, sababu ODM iko ni chama kubwa. Ukitoka Garissa, governor ya Garissa ni ODM. Ukikuja Luo Nyanza yote ni ODM. Nairobi ni ODM. Coast Province ni ODM. Masai ni ODM. Na huyo member anaweza kuwa Masai, anaweza kuwa Jaluo, anaweza kuwa Kisii, anaweza kuwa Giriama, anaweza kuwa Turkana. Hiyo yote tu bora we ni ODM unaweza kuwa deputy president ya William Ruto. Sio lazima ukuwe tu Mjaluo. Sivyo?